Ule usemi wa Diamond Platnumz kwamba yupo tayari kuanzisha vita kwa wale ambao wanamshindanisha na wasanii wa Tanzania. Sasa tunaona siku ya jana ameweza kuweka kionjo cha wimbo mpya kupitia akaunti yake ya Instagram, na tunaona kionjo hiki tunaona ni ngoma fulani hivi moja ya kibabe sana, na pia akasindikiza na bonge moja la video ambayo kiukweli tunaona akiwa na washikaji fulani hivi akiwa amevaa suti ya akiwa katikati kama Sterling, au sio? Kwa sababu tunajua Diamond ameweza kufanya kazi nyingi sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, ameweza kushindanishwa na wasanii kibao, lakini tumeona amezidi kuwa namba moja kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu tukiangalia katika namba za viewers katika mitandao ya kijamii kwa mfano YouTube na kwingineko, tunaona anazidi kufanya vizuri, japo kuna wasanii wengi ambao wanaibuka na kufanya vizuri. Sasa yeye kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kushare nasi kwamba sasa hivi ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu yeye ameweza kuahidi mashabiki kuanzia Julai mpaka Januari ni mwendo wa kutrendi. Yaani kuanzia Julai mwaka huu mpaka Januari mwakani yeye ni mwendo wa kutrendi, ambapo waliweza kusema mambo mengi sana. Lakini sasa katika hii video tunaona ameweza kusindikiza ngoma ya LAVALAVA tuna kikao. Ehe, na hii ni message sent kwa Harmonize ambaye tunaona tayari ameshatoa ngoma na Kenny Solo kutoka pale Rwanda. Yani manake tayari ameweza kumjibu Harmonize ambaye tunaona pale nchini Rwanda ana collabo. Ehe, na hiyo collabo ni bonge moja la ngoma, na tunaona hajaimba kwenye style ya mapiano, na tunaona ameweza kuimba kibongo flavor zaidi kama R&B fulani hivi, kwa sababu tunajua mtu aliyeimba naye ni mkali sana katika R&B. Sasa ndio tunaona the way ambavyo Harmonize ameweza kutoa ngoma hiyo. Sasa tunaona kwa upande wa Diamond ameweza kumjibu hivyo Harmonize. Na hii inaashiria kabisa kwamba sasa hivi kuna jambo ambalo linaweza ikatokea, au sio? Na tunaona yeye mwenyewe ameona watoto wadogo wameshindwa kufikia katika zile level ambayo alikuwa nayo kipindi hicho, na kuleta matuzo, kufanya show katika arena kubwa, na kuweza kukutana na wasanii wakubwa, kufanya nao collab, lakini tunaona anaweza kuheshimisha Tanzania miaka mingi sana, lakini end of the day tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ameona kabisa kwamba ni wakati sasa hivi wa kuweza kurejesha heshima yake ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunaona anasema kwa mwaka uliopita alikuwa yuko busy sana kuhakikisha kwamba media inakaa vizuri, yani media, anazungumzia Wasafi Media, na tunaona platform zote za mitandao ya kijamii na Wasafi Bet, unajua ni mwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Diamond kuweza kurudisha heshima katika muziki au game ya Bongo Flava, na alisema hivyo kwa ajili tu ya kuweza kuwaelekeza watu kwamba sasa hivi ni wakati wangu mimi. Kwa hiyo sasa hii inaashiria kabisa kwamba ametangaza vita na wasanii wote. Kwanza kabisa kuna msanii mmoja na kwa jina la Chino ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii na pia hata klabu kila ukienda unakuta ngoma zake zina bang, lakini pia bila kusahau wasimu wake mkubwa Harmonize ambaye tunaona alimlea mwenyewe, lakini mwisho wa siku tunaona sasa hivi amekuwa kama adui yake, kwa sababu tunaona katika game ya muziki wa Bongo Flava tunaona Harmonize ndio moja wa wasanii ambao ukimtoa Diamond anafanya vizuri sana. Kwa hiyo lazima Diamond hawezi kupata usingizi, kwa sababu anamfahamu huyu kijana ni kijana ambaye kiukweli anajiweza na anaweza kufanya maajabu makubwa. Kwa hiyo the way anavyosinzia basi Harmonize ndivyo anavyozidi kupasua anga. Tunaona aliweza kutoa global hit ya Single Again, ni ngoma ambayo imeweza kumtambulisha kila kona duniani. Tunaona hadi Marekani wanaimba live. Hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize ni moto wa kuotea mbali, na Diamond ndio mtu ambaye anamtizama kwa jicho la pekee sana. Kwa hiyo hii nadhani ni vita. Tunaona kufanya kazi na LAVALAVA ni mojawapo ya majibu ambayo ameweza kumrudishia Harmonize kwamba sasa hivi ajiandae kukaa mkao wa kula Kujiandaa kwamba makombola ni mwanzo mwisho, yani bandika bandua. Yani sasa hivi baada ya kutoa My Baby ameweza kutoa Shoe, lakini sasa hivi ameweza kutoa ngoma nyingine Tuna Kikao. Kwa hiyo dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuweza kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Unielekeze je, kwa mtindo huu au kwa ujio huu wa Diamond, je anaweza kufunika Harmonize? Dondosha maoni yako pia, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.